Shamba la miti Sao Hill ambalo kiusimamizi lipo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS ni zaidi ya hekta 100,000 ambazo zinajumuisha miti ya kupandwa na miti mingine ya asili ambayo hujumuisha eneo zima la shamba hili la miti Sao Hill. Eneo kama hili limekuwa na changamoto kadha wa kadha, lakini moja ya changamoto kubwa ni mioto ambayo huwa inatokea hapa. Kasheshe na balaa la uhifadhi wa maeneo haya huanzia hapa. TFS Sao Hill, mmejipangaje kuhakikisha mioto ya rejareja haina nafasi katika maeneo kama haya?
Mioto ya misituni ndio changamoto kubwa ya uhifadhi na uendelezaji wa maeneo haya ambayo tumepanda miti ya kibiashara na maeneo yenye miti ya asili.
Mioto hii mmebaini chanzo chake hasa ni nini?
Kuna mioto ambayo inatokea nje ya hifadhi na sababu ziko nyingi, kwamba unaweza ukatokea kwenye shamba la mtu alikuwa analiandaa kwa ajili ya kupanda mazao ya chakula, na kwa sababu katika kipindi cha kiangazi, kipindi hicho ukiacha kiangazi kinaandamana na upepo mkali. Kwa mwingine anaweza kaa anaandaa shamba, wakati huo hali ya hewa ni kavu sana na kuna upepo mkali. Ule moto ukabebwa kutoka kwenye eneo lile ambalo analiandaa kwa kuchoma matakataka, alafu ukaondolewa na upepo ukaingia mpaka kwenye hifadhi. Sababu nyingine pia kuna ile urinaji wa asali wa kutumia njia zile za kienyeji, zile za kutumia moto kabla ya kipindi cha kiangazi ambako ndo hasa kipindi cha matukio ya moto. Kwa tunafanya program za uelimishaji kwa jamii inayotuzunguka ili wote tuwe na mtizamo mmoja katika kupambana na matukio ya moto pindi yanapojitokeza, lakini pia katika kudhibiti matukio ya moto yasitokee. Kwa upande wa TFS na Sao Hill kwa ujumla, tuna mikakati kadhaa ambayo inaendana na mipango kazi yetu. Kwanza tuna mfumo wa mawasiliano ambao tuna vituo kadhaa kwenye eneo zima la shamba ambavyo vinaleta mawasiliano ya maeneo tofauti tofauti. Lakini tukija kwenye upande wa taasisi pale makao makuu, pana kitengo pia ambacho kinatambua mioto kupitia satellite na wanafanya mawasiliano na vituo vyetu. Tuna mitambo kwa ajili ya kuzima moto. Tuna mitambo mitatu ambayo ni kwa ajili ya kuzima moto, lakini tuna pia maboza kwa ajili ya kubebea maji. Kwa pindi moto unapotokea, tuna crew ambayo inakuwa inaenda na maopereta wa mitambo, lakini tuna crew pia ambayo huwa tunaajiri kwa ajili ya kufuatilia masuala ya mioto inapotokea, lakini pia na kupambana nayo.
Pamoja na mioto katika maeneo haya ya hifadhi za misitu hii kuwa moja ya changamoto kubwa kabisa, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wamekwenda mbali zaidi, hususan shamba hili la miti Sao Hill, kwa maana ya kwamba hawategemei kikosi au jeshi la zimamoto pindi wanapopata taarifa za moto. Wamejitosheleza kuwa na mitambo maalum yao wenyewe kwa ajili ya uzimaji moto.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.